Katika 80% ya migogoro ya ardhi inasababishwa na madalali, kwa sababu wao ndio ni kazi yao kuuza ardhi. Sasa yeye hatojali kwamba wewe ardhi hii ishauzwa au haijauzwa, wewe unaona unapewa tu sale deed hii na anakuja nazo sale deed zake, wewe unajaza pale, unaona kama ile ardhi haina mtu, kumbe bado anza kujenga sasa, unaona wenyewe washakuja. Kwa hivyo ni vyema wananchi wapate taarifa kamili ya ile ardhi kuliko kutumia madalali. Madalali kwa kweli wanatusumbua sana.
Wizara ya Ardhi, Nyumba na Maendeleo ya Makazi imesema imeandaa mipango madhubuti ya kurekebisha sheria na kanuni zinazosimamia ardhi ili kuendana na hali halisi ya masuala ya ardhi kwa kuondoa migogoro mbalimbali ambayo inaendelea kujitokeza katika jamii. Ameyasema hayo Waziri wa Ardhi, Nyumba na Maendeleo ya Makazi Zanzibar, Rahma Kasim Ali, wakati akizungumza na waandishi habari huko ofisini kwake Maisara, mkoa wa Mjini Magharibi. Amesema sheria hizo zitaweza kusaidia changamoto mbalimbali zinazojitokeza siku hadi siku za migogoro ya ardhi kwa wananchi na kuzitafutia ufumbuzi wa haraka.
Habari katika kutekeleza majukumu yake ya usimamizi wa ardhi, wizara inatumia sheria, kanuni na miongozo mbalimbali ikiwemo sheria ya haki ya matumizi ya ardhi namba 12 ya mwaka 1992, sheria ya kuanzishwa kwa kamisheni ya ardhi, sheria ya utambuzi wa ardhi namba 8 ya mwaka 90, sheria ya usajili wa ardhi namba 10 ya mwaka 1990, sheria ya upimaji namba 9 ya mwaka 90, sera ya taifa ya ardhi ya mwaka 2018, mpango wa matumizi ya ardhi ya mwaka 2015. Kupitia sheria hizi pamoja na mambo mengine, waziri anayehusika na masuala ya ardhi amepewa mamlaka ya kuandaa miongozo na kutoa maelekezo ya usimamizi wa ardhi hapa nchini. Ndugu waandishi wa habari, suala la usimamizi wa ardhi linahusisha wadau mbalimbali na linahitaji mashirikiano ya karibu katika masuala ya ardhi. Lazima tushirikiane na wadau hayo ili kulitekeleza hili jukumu.
Aidha, Waziri Rahma amesema licha ya kuandaa sheria, lakini pia wizara yake imeamua kutoa elimu kwa wananchi na masheha kwa kupewa uelewa juu ya maeneo yao ili kutokuwa miongoni mwa chanzo cha migogoro hiyo.
Kwanza, kuandaa na kuzifanyia marekebisho sheria na kanuni zinazosimamia ardhi. Chengine ni utoaji wa elimu kwa wananchi juu ya umiliki na matumizi ya ardhi. Fomu za malalamiko zianze wilayani kupitia mfumo uliowekwa. Na jengine ni sheha kuwa na uelewa, sheha wa shehia kuwa na uelewa wa eneo lake kuhusiana na masuala ya ardhi kwa kujua mmiliki au wamiliki wa eneo husika, matumizi yaliyopangwa juu ya eneo hilo na hali ya kuwepo au kutokuwepo migogoro katika eneo hilo. Kulikuwa na maazimio mengi kidogo, lakini haya ndo ambayo ya kuambia wananchi moja kwa moja. Kuna mengine ya kiutendaji, kwa hivyo tunabakia nayo sisi wenyewe, na kuna mengine yatakuwa ya mashirikiano. Kwa hivyo haya ambayo nimeyataja ni yale ambayo tunatakiwa sote kwa ujumla tuyajue. Lakini pia katika maazimio hayo kuna mengine yanaweza kufanyika kwa muda mfupi, kuna mengine kwa muda wa kati na kuna mengine kwa muda mrefu. Lakini kwa sasa hivi tuwe nayo haya, ikifika maazimio mengine tutaitana tena tuelezane maazimio mengine ambayo yapo na vipi tutakwenda katika kuyafanyia kazi.
Akitoa msisitizo kwa wananchi, amewaasa wananchi hao kufuata taratibu za miongozo ya ujenzi ili kuendana na mipango miji, sambamba na kuwataka wananchi hao kuendeleza viwanja walivyopewa na serikali kwa kuepusha uvamizi wa viwanja vyao ambavyo vitapelekea usumbufu kwa wizara yao.
Na kuambia hasa kama hujapata hizi taratibu, basi sisi tutakuvunjia, ndio elimu yenyewe. Utakuja kupata tabu, utavunjiwa, utakula hasara. Kwa hivyo zaidi hapa ni kutoa elimu, na tumesema tutaendelea kutoa elimu, na watu wa DCU wamesema tayari wameomba airtime kiwe peke yao kwa ajili ya DCU tu. Kwa hivyo tunaamini tukaenda kuja kutoa elimu zaidi tutafanikiwa. Lakini pia tujua na wananchi nao kidogo na unaweza kumpa elimu pia basi kushughulikia, lakini sisi tunaamini tukaenda kuwapa elimu watu watazidi tukawapa na faida ile ya kupanga ile miji.
Na pia unaweza ukaonyesha picha ukaambia, unaambia, kwa sababu sio kama kila mtu, watu wengine hatujasafiri bado, hatujui hata nchi za wenzetu zikoje, ingawaje ndio TV tunaziona, lakini sasa ukienda hivi physically tofauti na yaani unaweza ukaonyesha wenzetu, umeona miji yao. Kwa hivyo na sisi tujitahidi yani kukaa sehemu nzuri na kuwa uzuri kwa kweli. Kwa hivyo tunazidi kuendelea kutoa elimu ili hao wananchi waweze kupata hizi taratibu za mipango miji.
Mkutano huo wenye lengo la kuwapa uelewa wananchi juu ya mikakati walioiandaa wizara kwa kuweza kuondoa migogoro mbalimbali inayohusiana na ardhi. Mtazamaji wa Zinjibar TV, toa maoni yako kuhusiana na video hii. Pia usisahau kusubscribe, kulike, kushare pamoja na kucomment. Zaitun Bakari, Zinjibartv, fahari ya Zanzibar.